Nikukaribishe tena katika sehemu hii ya pili ya simulizi yako nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Simulizi hii imeandikwa na kuandaliwa na mwandishi mahiri wa riwaya Bwana JacksonJ Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 0125 61 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Tulipoishia sehemu ya kwanza, tuliona kijana akiwa tayari amepewa kitambaa chenye rangi. Aliambiwa kwamba kitambaa kile kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwake akifika nyumbani. Je, nini kitaendelea? Sasa tuamo katika sehemu hii ya pili. Mbio zangu zikanifikisha nyumbani nikiwa na hema sana. Kabla sijaingia getini, nikamuona baba yangu akiwa nje amesimama. Nikasita kusogea kwenda kuingia ndani. Nilisita baada ya kumuona baba. Nilisita sana baada ya kumuona baba kwa sababu angenifokea sana. Niliamini hilo kwa sababu baba angeniona kabla ya kuweka kile kitambaa chini ya geti ili niweze kuvuka. Niliamini angenifokea. Sikutaka kabisa kufokewa. Nikarudi nyuma na kujibana kidogo kwenye ukuta wa nyumba yetu. Baba alikuwa akiongea na simu na baada ya muda kadhaa tu aliingia ndani. Nilipotaka kupiga hatua kwenda kufungua geti, mara akapita rafiki yangu ambaye tulikuwa tumezoeana kuitana kwa nguvu pindi tu tunapokutana. Na awamu hii nilikuwa nimemkataza na kumwambia kwamba sithubutu kabisa kuniita hata kidogo. Alisikia na kisha kuondoka zake. Alisikia na kisha kuondoka zake rafiki yangu. Nilifika getini, nikafanya kama nilivyoambiwa. Sikuwa na wasiwasi kabisa wala woga, lakini sikujua ujasiri ule nilikuwa nimeutoa wapi. Sikujua kabisa ule ujasiri nilikuwa nimeutoa wapi. Nikafanya kila kitu na kisha nikaingia ndani. Hakika yule dada kweli nikamwona ni mtu wa maana sana kwangu. Sio mama wala baba, hakuna aliyefanikiwa kabisa kunifokia pindi nilipokuwa naingia ndani. Hakuna aliyeweza kunifokea pindi nilipokuwa naingia ndani. Wote walikuwa wanaangalia TV. Mama akanipakulia chakula nikala. Nilipomaliza kula nikaoga na kisha kwenda kulala. Nikaenda kulala usiku ule, na ndio ukawa usiku wa ajabu na wa kutisha zaidi kwangu, na hapo amani ikakosekana kabisa katika moyo wangu. Niliona nikiwa nakimbizwa na mtu ambaye sikumjua kabisa, lakini nilikimbia tu kwa sababu alikuwa akinikimbiza. Mama na baba sikuwa najua kabisa walipo, kwa sababu nilipokuwa nakimbia nilikuwa nawaita, lakini hakuna alionekana kama kunipa msaada. Hakuna alionekana kunipa msaada kati ya mama wala baba, lakini hata kuitika tu nijue kwamba niko karibu nao, hakuna sauti niliyosikia ikiitika. Usiku ule sikujua kabisa wapi nakimbia na kwa nini nilikuwa nakimbia. Aliyekuwa ananikimbiza alikuwa na mbio nyingi mno, lakini nadhani alitaka tu kunichosha, kwa maana angetaka kunikamata basi angekuwa ameshanikamata. Nilikuwa nakimbizwa tu usiku ule. Nilikimbia mpaka kwenye dimbwi moja la maji machafu. Ulikuwa ni usiku, lakini baramwezi ilikuwa iking'aa sana, utadhani ilikuwa ni asubuhi au mchana. Dimbwi lile lilikuwa na maji machafu, yalikuwa na harufu mbaya. Nilifika pale na ndio ulikuwa mwisho wa mbio zangu, kwa sababu hakukuwa na eneo jingine la kujaribu kukimbilia. Hakukuwa na sehemu nyingine tena ya kukimbilia zaidi ya pale kwenye dimbwi. Niliogopa sana, lakini aliyekuwa ananikimbiza nilikuwa nimemwacha nyuma, kwa hivyo hatua chache tu hakuweza kabisa kuniona. Baada ya kusikia vishindo vya mtu kwamba anakuja, nilipokuwa nimesimama, sikuwa na jinsi, nikajitupa tu kwenye lile dimbwi la maji machafu, nikaingia tu kwenye dimbwi. Nikaamua tu kujitupa ndani ya dimbwi la maji machafu. Nilikaa kwa muda kidogo. Baada ya kimya kutanda, nikanyanyua kichwa changu baada ya kuhisi kwamba hakuna chochote. Mungu wangu, sikuamini kabisa kilichotokea na sikuamini kabisa kile ambacho niliweza kukiona. Watu wote niliokuwa nimewaona walikuwa ni weupe, si mavazi wala rangi za nyuso zao. Nikajikuta napiga kelele sana nikiwa namuita mama yangu. Nikajikuta namuita. Nikajikuta napiga kelele nikimuita mama. Nikashtuka sana, kumbe nilikuwa naota. Lakini zile kelele nilizokuwa nimezipiga, mfanyakazi wa ndani hata wazazi nao pia walizisikia kelele zile. Mama alikuja na kutaka kujua tatizo ni nini. Nikalishika tu jicho langu kwa sababu lilikuwa linauma sana.
Nikaanza kulia na jicho nikihisi kwamba lilikuwa na kitu ndani yake. Jicho lilikuwa linauma sana. Baada ya kushtuka kutoka kwenye ile ndoto, nilihisi jicho lile lilikuwa na kitu ndani. Kwangu niliona kama kuna kitu kinatembea vile. Haikuwa kawaida kabisa kwa hali kama ile. Mama alinikagua na kisha kunipikicha, lakini jicho lilikuwa linazidi kuuma tu. Mbaya zaidi, mama alivyokuwa anazidi kupikicha, basi nalo lilikuwa linazidi kuuma na kutengeneza rangi nyekundu. Jicho lilikuwa linauma mno. Lilikuwa linauma sana jicho. Wazazi wangu walichanganyikiwa sana kuona hali ile. Ulikuwa ni muda wa saa 4 au saa 5 usiku hivi. Wakanitoa upesi upesi na kunipeleka hospitali, lakini tulipokuwa njiani baba aliweza kusababisha ajali ambayo sikujua kabisa chanzo chake kilikuwa ni nini, lakini aligonga mtu. Baba alikuwa amesababisha ajali wakati tuko njiani, na mbaya zaidi ilikuwa ni pale penye alama ya kuwasaidia watu na wanyama kuvuka, kwa Kiingereza huitwa zebra cross. Hakika gari kashikiliwa na polisi. Gari kashikiliwa na polisi. Baba alichukuliwa na polisi na kisha gari nalo likachukuliwa na polisi. Licha kueleza kwamba naelekea hospitali, lakini hakuna aliyejaribu kuelewa kabisa kitu gani nilikuwa namaanisha. Mama alichanganyikiwa sana na kujiuliza ni kwa nini matatizo yanazidi kutokea. Nilikuwa nachanganyikiwa sana mama. Mama alichanganyikiwa sana baada ya tukio lile. Tulipanda gari jingine kuelekea hospitali. Tulifika na kupokelewa vizuri tu na mmoja kati ya madaktari. Nilishangaa sana baada ya kufika, lakini sikupaswa kabisa kuendelea kushangaa kwa sababu nilikuwa nahitaji matibabu. Kuna jambo la tofauti sana niliona, lakini sikutaka kabisa kumweleza mtu yoyote ule. Sikutaka kabisa kumweleza na ikabaki tu kama siri yangu. Wakati tunafika kuna jambo la tofauti niliona. Nilitibiwa na kupata nafuu. Gari ikachukuliwa na kisha kuturudisha nyumbani. Kitimtimu kiliamka pale ilipofika asubuhi, na ilikuwa ni baada ya mama kwenda vituo vyote vilivyopo mikoani, na hapa ilikuwa ili kumuona baba hali yake ilikuwa inaendeleaje. Alienda kumuona baba ambaye alikuwa ameshikiliwa na polisi. Alikuwa ameenda kumuona baba kumjulia hali, lakini nikakumbuka kwamba kuna tukio lilitokea pale, na nikahisi damu yangu ilikuwa ikisisimka sana baada ya kuona tukio lile, na sikujua kabisa ni tukio gani. Sikujua ni tukio gani, lakini nakumbuka tu kuna tukio lilitokea, na sijui ni kina nani au ni watu gani walioweza kusababisha tukio lile. Sikujua. Akili yangu nikajaribu kuiwaza muda wote ili nifikirie nini nijaribu kuona wakati ajali ilikuwa ikitokea, lakini bado sikuweza kabisa kupata majibu. Na wakati ule mama naye alikuwa kachanganyikiwa kabisa, sijui wapi aende, kwa maana kila kituo cha polisi baba kuweza kumuona, na mbaya zaidi walikuwa wakisema kwamba hawajampokea mtuhumiwa nyakati hizo za usiku. Baba alikuwa amekamatwa na polisi pale kwenye ajali usiku ule, lakini mama asubuhi wakati ameenda kumuona baba kituoni, baba hakuonekana, na polisi walisema kwamba hawakumkamata mtu yoyote nyakati za usiku. Akalazimika kusafiri mpaka nje ya mikoa ya jirani, lakini bado mambo yalikuwa sifuri kabisa. Hakuna alichoweza kukipata. Mambo yakazidi kuwa magumu sana kwa mama. Mambo yalizidi kuwa magumu, lakini nilikuwa na siri moja kichwani mwangu. Leo hii nilikumbuka kwamba yule mwanamke aliyenipa kitambaa cheupe ili nisifokewe nyumbani alinisihi sana niende kesho yake, lakini sikuweza kwenda kutokana na mambo yalikuwa yamejitokeza, na zilikuwa zimepita siku nyingi sijaenda. Mama aliendelea kumtafuta baba, hata vyombo vya habari pia taarifa alifikisha, lakini mambo bado hayakuwa sawa. Niliamini kwamba kuna jambo nyuma ya pazia lilikuwa likiendelea, na sio hivyo tu, lakini pia nikaamini kwamba kuna mambo yalikuwa yamejificha yalikuwa yakiendelea. Niliamini vile. Nikaona msaada wangu wa pekee ni yule mwanamke aliyenisaidia kunipa kile kitambaa ili wazazi wangu wasinifokee. Kama aliweza kufanya hilo, basi nikaamini kwamba hata lile pia la baba angeweza kunisaidia. Nilimwambia mama kuhusu mwanamke yule. Mama mwanzoni alikataa kata kata, lakini nikatumia uwezo wangu kumshawishi, hatimaye akakubaliana na mimi. Nilikubaliana na mimi mama, lakini nikajiuliza yule mwanamke ni nani na kwa nini anisaidie, na awamu hii nitampata wapi? Kwa sababu siku ile aliniambia narudi kesho yake, na mimi nilikuwa nimeshamaliza siku nyingi tu sijaenda. Sikukata tamaa kabisa juu ya lile. Ulipofika usiku wa muda kama ule ule wa siku ile, nilikuwa na mama, lakini ilikuwa kama amini vile, yani hakuwa na imani yoyote na mimi. Hakuwa kabisa na imani na mimi mama. Tulifika eneo lile nilipokutana na yule mwanamke, hatukumkuta, lakini nilitoa kitambaa changu alichokuwa amenipa, nikanyosha juu ishara ya kumuita, na muda haukupita sana. Wakati ule mama alikuwa amechoka sana kwa kusubiri.
Muda haukupita baada ya kunyosha juu kitambaa kile, alijitokeza yule mwanamke. Nilifurahi sana na hata yeye pia alifurahi mno kuniona, lakini wakati namuita mama aweze kuonana naye, hapo ndipo balaa jipya likazuka balaa jipya. Wakati namuita mama aweze kumuona yule mwanamke, balaa jipya likazuka. Mama alikimbia sana kiasi kwamba kuhitaji kabisa kuongea na yule mwanamke, na sikujua kabisa kulikuwa na tatizo gani, lakini nikahisi kuna jambo lilikuwa likiendelea. Nikahisi kwamba kuna jambo lilikuwa likiendelea kati ya mama na yule mwanamke. Nilihisi vile. Jifunze. Watu wanaotumia nguvu za giza ndio watu ambao husababisha matatizo kutokea, lakini watu wamezidi kuona kwamba watu hao ni msaada wao mkubwa sana katika maisha, bila kujua kwamba kuna sababu zinazowafanya kufanya vile. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yako nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Vazi Jeupe.